Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wataalamu wenzangu wa tiba za asili Tanzania. Naitwa Dr. Haji aka Babu almaarufu Babu Haji, mtunzi wa vitabu na mtaalamu wa tiba za asili pia Tanzania. Nimechukua jukumu hili la kutengeneza klipu hii na kuwatangazia wataalamu wenzangu wote na wananchi kwa ujumla kilio cha nchi yetu na mapendekezo ya wakubwa pamoja na rais wetu mtukufu kwa maelezo au maelekezo anayoyatoa ya kukua makini katika masuala ya tatizo hili la ugonjwa wa korona, hasa kwa wataalamu wa tiba za asili. Jana Jumapili limetoka makubaliano au tulikuwa katika kikao ambacho kilizungumzia masuala ya wataalamu wa tiba za asili, tunafanyeje ili kuweza kwa pamoja kupata ugunduzi au jinsi gani ya kuweza kuondosha tatizo la korona. Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira Tanzania, wabeja sana, limeamua kutuweka kipaumbele sisi wataalamu wa tiba za asili ili kuweza kutokomeza hili janga. Kama tuna uwezo wa kutibu maradhi ambayo mengine hayatibiki hospitali, mfano kama labda kifafa, kichaa, vitu kama hivyo, tunaweza tukatibu, kuacha ule ujanja ujanja, lakini uwezekano wa kuweza kutibu sisi tunao kabisa. Kwa hiyo serikali imeomba wataalamu wa tiba za asili na pamoja na hiki chama inatakiwa kwanza tuwe nacho karibu ili kuweza kufikisha dhumuni letu karibu. Ilikuwa ni siku ya dua ya maombezi ya kuiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu aweze kuepusha na maradhi ya korona, na Mwenyezi Mungu ainusuru korona kwa nchi yetu hii ya Tanzania na nchi zingine pia, kwa sababu wanaweza kutuambukiza, kwa sababu wote binadamu tuombeane salama, hili tatizo likaweze kuondoka. Nadhani na grupu langu, katika grupu langu wengi wanasema mimi nimeota hivi, nimeona hivi, na vingine wanaona kwamba huenda vikawa ni kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, wataalamu wenzangu, tushirikiane na hiki chama cha ushirika cha dawa asili na ulinzi wa mazingira. Ulinzi wa mazingira ni pamoja na hii tatizo la korona. Mada iliyokuwa kubwa ni kujulishana kuhusu masuala ya kama huna dharura ya kukupeleka mjini basi kaa nyumbani. Kama huna tatizo lolote la dharura la kusema kwamba ukazurure zurure, basi kaa mjini. Na kama unabahatika kutoka, vaa maski, ikiwezekana na gloves vaa. Unapofika mahali popote pale, sasa hivi kuna madumu ya kunawa, basi nawa kwanza mikono yako, halafu ndipo uweze kuingia mahali pahusika. Unapokuwa umeshikashika vitu huko, basi nyumbani kwako ukifika nawa maji ya kutiririka. Hiyo inaweza ikatusaidia pia kuweza kuondosha maradhi haya. Maradhi haya ni maradhi mabaya sana, na kuna vikao vitakavyokuwa vinaendelea nitawajulisheni inshallah. Ila kwa wale wataalamu wa tiba za asili, nadhani kwangu ninao kama 1000 na zaidi ambao inshallah tutaweza kupanga tukae tuweze kujadili kitakachokuwa kinaongelewa kule, basi nitakuwa nawaletea mrejesho wa kuweza kufahamu ni jinsi gani tuweze kufanya na tujumuike kwa pamoja inshallah. Tutaitana ili tuweze kukaa na kuzungumza kuhusu hili. Kuna mapendekezo ambayo iliweza kupendekezwa ya kwamba wataalamu wa tiba asili tunaweza tukawatengea na sisi sehemu yetu kwa ajili ya kwamba labda mfano watano wakapelekwa kwenye kudungwa masindano kule, halafu na watano tukapewa wa asili, ili tuangalie ni wapi tiba inaweza ikapatikana kwa wepesi. Ndugu zangu, naombeni inshallah tupigane na tatizo hili, na hasa shirika la dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira. Ni shirika ambalo limejitolea sana na kutujua sisi wataalamu wa tiba za asili, kutufahamu wataalamu wa tiba za asili. Swala hili linafikishwa mpaka kwa Mheshimiwa Rais, na swala hili insha Allah Mwenyezi Mungu alipitishe liende vizuri, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kutokomeza huyu corona virus. Kunawa muhimu, kuvaa maski, kufanya vitu vya ambavyo tutakuwa tunaelekezwa. Nadhani mitandao mingi inaonyesha inshallah taala, lakini hiki chama au shirika hili ni shirika ambalo limetutambua zaidi wataalamu wa tiba za asili. Kwa hiyo kuna vikao vitakavyokuwa vinaendelea ambavyo vitakuwa vinahitaji michango ya hapa na pale, vinahitaji michango yenu, iwe ya kifedha, iwe ya maneno, iwe ya dawa. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumbuzi, tutawafahamisha ni jinsi gani tutaweza kupewa na sisi kipaumbele kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye tatizo la corona. Ni sisi pamoja na wao, pamoja na yule, pamoja na mimi, wote ni waathirika watarajiwa wa tatizo hili. Tunaombeni Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuondolee shari hii, atuondolee balaa hii, atufungulie kila milango ya kheri inshallah, atuondolee kila hasidi inayokuja katika nchi yetu ya Tanzania, kila maradhi Mwenyezi Mungu ya Rabbi uyaondoshe na utujalie nusura miongoni mwa walio nusuru ya Rabbi, utuletee dawa kama ulivyomjalia Nabii Ayubu, ukaweze kumuondoshea maradhi yaliyokuwa ni mazito zaidi kuliko hata corona. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin nabiyur rahma, alhamdulillahi rabbil alamin.